Katika jina la mwanao Yesu Kristo aliyeshinda, kanisa liseme amen. Naomba uketi. Karibu katika ibada ya Jumapili. Naomba sasa mahali ulipo ukamate Biblia yako, kamata daftari lako. Naomba Mungu anisaidie tuweze kufundisha kanisa ili kuwatoa watu mahali ambapo wapo na kuwapeleka mahali pengine. Somo la leo ni somo linalosema tabia 16 za uharibifu zinazoharibu kanisa au huduma. Mungu anisaidie leo, nataka nifundishe. Kama upo ni vema zaidi uwe unakuja na daftari na Biblia. Tabia 16 za uharibifu zinazoharibu kanisa au huduma. Zipo tabia ambazo zinazoharibu kanisa au huduma, na hizi tabia zinawezekana zikawa nyingi sana vile ambavyo unaweza ukaziona, lakini leo Mungu ameniambia nifundishe tabia 16 ambazo zinaweza zikawa ni sababu kubwa sana na kanisa lisilokuwa na mafundisho ya kujua ni adui gani ambayo wanapambana naye, utakuta kanisa tayari lipo kwenye uharibifu. Nisikilize wanangu, na kama unaweza ukatambua vitu ambavyo Mungu anataka juu ya maisha ya mtu, kati ya tabia na kipawa, Mungu huwa anachagua kipawa, na Mungu kama kutembea anatembea na nini? Na kipawa. Lakini wanadamu sisi tunataka tabia inayoendelea kuweza kufanya kipawa chako kiweze kufanya kazi. Nahitaji mtu mmoja aweze kunielewa. Mungu anataka kipawa. Sisi wanadamu, ili kuweza kujua wewe na Mungu tunataka nini? Tabia. Na tabia ndiyo inaweza kufanya kipawa chako kikaonekana na kikafanya kazi. Tabia yako inaweza kufanya kipawa chako kikashuka wapi? Chini, kisifanye chochote kile. Unaweza kusema, mchungaji, unazungumza kitu gani? Sikilize kwa makini sana, utanielewa. Hivi wewe nikuulize, ukawa na kipawa cha karama ya uponyaji na upo ndani ya kanisa hapa, lakini kila ukiambiwa jambo lolote ambalo na kiongozi wako uweze kufanya haufanyi. Narudia tena, Mungu kama kuchagua anachagua mtu mwenye kipawa, lakini mwanadamu ili kuweza kukionyesha kipawa chako anataka nini? Tabia. Sasa wewe una kipawa cha uponyaji, kipawa cha uonaji, una kipawa cha namna ambayo Mungu amekupa, unataka kiweze kufanyika kwenye jumuiya ya watu kama hapa kanisani, na mchungaji wako anakwambia tukutane kwenye maombi siku ya Jumatano, kuja hauji. Hivi nikuulize, kipawa chako kitaonekana? Nani anayeweza kukutumia hata kama una kipawa? Nani anayeweza kujua kipawa ulicho nacho? Una kipawa cha uongozi, kiongozi wa serikali anaona una kipawa cha ushawishi, lakini anakwambia hebu tukutane kwenye vikao, kuja hauji. Kipawa chako kitafanya kazi? Hakiwezi kufanya kazi, wala wewe hakuna mtu yoyote atakayeweza kutumia. Hakina maana. Unacho kipawa lakini hakina maana. Sababu ni nini kutokuwa na maana? Tabia yako ni mbovu, tabia yako si sehemu ya jamii. Kwa katika vitu ambavyo Mungu anachagua kati ya tabia na kipawa, Mungu yeye anachagua nini? Kipawa. Lakini mwanadamu anachagua nini? Tabia. Na kanisa lisipotambua hili, linaweza likajikuta lipo katika hali ya kutokwenda mbele, kwa sababu tabia ya mtu ndiye inayebeba vitu vilivyopo ndani ya moyo wake. Kitabu kile cha Ayubu 28. Kama unaandika sasa hapa, andika aina ya tabia inayoua huduma. Kitabu cha Ayubu 28:22.
Uharibifu na mauti husema.
Uharibifu na nini?
Na mauti husema.
Tumesikia habari zake Kwa masikio yetu.
kwa masikio yetu.
Tafasiri yake uharibifu na masikio, mauti na uharibifu vina masikio, vinasikia. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote, uharibifu kwenye maisha ya mtu, kama una uharibifu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, kwenye moyo wako, utajidhihirisha wapi? Nje, kwa sababu una masikio na watu wote lazima wafanye nini? Wasikie kilichoko ndani ya nini? Ya maisha yako ndani. Kama ndani yako umebeba mauti, umebeba mauti, na yenyewe mauti ina masikio, inasikia, na katika kusikia kwake inazungumza. Kwa lazima tusikie, lazima tuone kwa nje. Tunazungumzia tabia inayoua nini? Huduma. Na tukazungumzia, tunasema hivi, katika vitu viwili ambavyo mwanadamu anavyo katika maisha yake, kuna vitu vya mwanadamu na kuna vitu vya nani? Vya Mungu. Mungu yeye anachagua nini? Kipawa. Lakini mwanadamu anachagua nini? Tabia. Twende sasa tukajifunze. Jambo la kwanza kujifunza aina za tabia inayoua huduma.
Tabia ya kwanza, kukataa kuambatana na kiongozi wako. Tumekubaliana ibada itaanza saa 2. Mimi hapa nitaingia saa 3. Kusimama nitasimama saa 4. Ibada yetu itaisha saa 6. Haijalishi kwamba kuna watu wawili, haijalishi kuna mtu mmoja, tutamwimbia Bwana, tutamtukuza Bwana, tutaingia kwenye nini? Kwenye neno. Kukataa sio mpaka mtu aseme. Kukataa ni vitendo, kwa sababu ni tabia. Ni nini? Ni tabia ambayo ipo ndani ya mtu. Na tumezungumza kabisa na tumejifunza, tumesema mauti ina masikio, na hata tabia mbaya ina masikio, inasikia, na ikishasikia inasema. Na wewe lazima inaposema tunasikia na sisi wenyewe katika kile kinachotoka wapi? Ndani. Kitabu cha Esta 1:12. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunajifunza juu ya Mfalme Ahasuero. Alikuwa na mwanamke mzuri sana alikuwa anaitwa nani? Vashti. Kitabu kile cha Esta 1 mpaka utaendelea huko chini na ukaenda kusoma kitabu kile cha sifa za Vashti, utaweza kujua Vashti alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Na siku hiyo mfalme akataka kuwaonyesha makutano jinsi Mungu alivyompendelea na kumpa mke mzuri. Nazungumzia kuhusiana na habari ya tabia zinazoua nini? Huduma au kanisa. Mfalme akatangaza mbiu, akasema Vashti aletwe kwenye hekalu langu. Kumeandaliwa sherehe kubwa sana, na alikuwa hawezi kumuita yeye kama yeye, alikuwa anatumia wasimamizi wake wamuite. Na siku hivyo ndivyo ilivyokuwa katika nyakati za kifalme. Hata sasa mfalme hakuiti yeye mwenyewe, anatumia watu. Hata rais wa nchi hii hawezi kuita eti fulani na kuhitaji uje ikulu, hakuna. Utasikia maneno kwa nani? Kwa watu. Bwana mfalme anakuhitaji, anakuhitaji ikulu. Wewe unasema bwana rais ameniita au mfalme afanye nini? Ameniita. Lakini aliyekuita sio yeye, alitumia nini? Wajumbe. Vashti alipoitwa, kiburi kikawa kimeinuka, na kinachoharibu kanisa baada ya kuweza kuinuliwa huwa kuna viburi vinainuka. Vashti kiburi kikafanya nini? Kikainuka. Alipoitwa na mfalme akasema siwezi kwenda. Taarifa hizi Biblia inasema zikamfikia nani? Mfalme. Mfalme nani? Mfalme Ahasuero. Mfalme akaumia sana moyoni mwake, na hata wasaidizi wake wakaumia moyoni mwake. Ni nani anayeweza kukataa kauli ya mfalme kuitwa? Lakini huyu mtu anayekaa ndani ya nyumba yake tayari ameonyesha kutokuwa mtii, amemkataa kauli ya mfalme. Huyu hajamdharau mfalme tu, bali ametudharau hata sisi. Na kwa sababu hiyo wanaume wote ndani ya mji huu wanaoongozwa na mfalme, inawezekana ndani ya nyumba zao wake zao wakawagomea. Nazungumza tabia zinazoweza kuharibu kanisa au huduma. Wale wasimamizi wake wa mfalme wakapeleka mawazo kwa mfalme, wakasema hivi, huyu mtu afanyweje? Kwa sababu yeye huyu ni kichwa. Ndani ya kanisa kuna watu ambao ni vichwa, ni lazima waendeshwe katika misingi ya kuwa na utaratibu wa hekima na unyenyekevu wa kuweza kuambatana na kiongozi wake. Waumini waliko ndani ya kanisa ni vema waambatane na kiongozi wao. Kwa sababu gani? Nje ya hapo Bwana akikukataa, mwanadamu hana nafasi. Naomba mnisikilize kanisa, nataka kutengeneza ili tunapoanza kwenda, tunapokubaliana majira na nyakati, tuweze kwenda sawa sawa. Watu watafunguliwa kweli, watu wataponywa kweli, lakini kama hatutokuwa katika namna ya utaratibu wa kimungu, tutakuwa tupo tu hapa tunapoteza muda. Wangapi wananielewa? Kama unielewe usinyanyue mkono wako. Mfalme Ahasuero pamoja na wasaidizi wake wakakaa faragani, wakazungumza ni namna gani wataweza kutatua hii changamoto, ni hekima gani itumike ili kuweza kusaidia watu wengine, sio kwa Vashti tu, kwa wengine hawa ambao wapo chini ya watu. Wale wasimamizi wao wakatoa hoja, wakasema hivi, sisi na sisi tuna wake zetu, kama ametendewa hivi mfalme, na hawa wake zetu wanaona, Jinsi mfalme alivyotendewa, amefedheheshwa mfalme, amemwita mke wake ili aweze kuwaonyesha watu uzuri wa mke wake.